Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan wasurura Rasulullah.
Rasulullahi. Ehe, utaelewa tu polepole. Maneno haya kwa Kiswahili utarudia sasa ndio uweze kuelewa tunachokizungumzia vizuri. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah.
ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Muhammad ni mtume wa Mungu,
wa Mwenyezi Mungu.
wa Mwenyezi Mungu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, kwanza karibuni sana kwenye hii channel ambayo hapa ni dawa. Tunasema dawa popote wakati wowote. Kipindi ni Dawah Mitaani. Jina langu najulikana kama Ramadhan Kuria Bin Kaguo, na hapa tupo katika jiji la Nairobi katika mtaa wa Jacaranda. Wapendwa watazamaji, karibuni sana sana Waislamu kwa wasio kwa Waislamu, na mjisikie mko nyumbani, na watakieni utazamaji ulio bora kabisa. Kwanza kwa ukumbusho tu ni kwamba kipindi hiki huwa ni kipindi ambacho lengo lake au madhumuni makubwa ni kuwafikishia watu wanadamu ujumbe wa Uislamu, na tunawafikishia kwa namna ya kusemezana nao, kwa kujadiliana na vile vile kuhojiana, na kila mtu hapa anapata fursa ya kutoa maoni yake na kujieleza, na vile vile pia kutoa mapendekezo hata maoni. Kwa hivyo mjisikie mko huru vile vile kuchat pale kwenye comment section, na tuzingatie lugha ambayo ni lugha nzuri, pasina kumkejeli mtu, kumkashifu au kumtukania dini yake au imani yake. Wapendwa watazamaji, leo ni siku ya Ijumaa. Wengi wasiokuwa Waislamu, hasa ndugu zetu katika Adam wenye imani ya Kikristo, leo wanaita Ijumaa njema ama Good Friday. Inshallah, iwapo watakaribia, basi tutawauliza imeitwa Ijumaa njema kwa nini, na najua hili litazua mada na vile vile hisia mseto. Pendwa watazamaji, na wakumbusheni tena kwa mara nyingine, iwapo huja subscribe, sio mara yako ya kwanza au ni mara yako ya kwanza, kuna vitu utakuwa bado unakosea ama kuna vitu bado utakuwa unakosa. Watu wengi wananiuliza mbona hatuoni siku hizi kitu fulani kitu fulani, hatuoni video zenu. Na kukumbusha tu, kama huja subscribe, kumbuka kusubscribe, ni free of charge, haina malipo, na ubofi alama ya kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali inshallah zinazohusiana na channel yetu na zile video ambazo tunakuwekeeni inshallah. Kwa hivyo tutakuwa pamoja, tuna wanafunzi wetu kama mlivyowaona, vijana ambao wanajifunza dawa ya mjadala, na inshallah kama uko hapo na ungependa kujifunza elimu ya mjadala, unakaribishwa sana katika channel ya Straight Path Dawah, na uwasiliane nasi, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu ambazo tumekuwekeni hapo kwenye screen yako inshallah. Kwa hivyo tutakuwa pamoja baada ya muda, usibanduke. Chukua nafasi hii kusubscribe, kisha tutaendelea inshallah. Kuwa Muislamu.
Ya?
Kuwa Muislamu.
Hamna shida manake hamna hapo shida ila ni Mungu mmoja.
Haina shida, hata ukija ukiwa Muislamu utaabudu Mungu mmoja. Uko tayari?
Eh? Nitawaza lakini hamna shida hapo. Hamna shida hata sidhani kama kuna tatizo hapo. Ya.
Alright, ndugu mpendwa mtazamaji wa Straight Path Dawah, tunaendelea na tumerejelea katika programu yetu, Lakini kabla sijaendelea, kwanza nitakutambulisheni kwa ndugu zetu ambao wameweza kufika hapa. Wengine ni wanafunzi wa comparative studies ambao wanajifunza elimu ya mjadala. Na hapa kuna kitabu ambacho kina ushuhuda mkubwa sana. Nafikiri kuna wale ambao wamekisoma na wakaona yaliyomo inshallah. Kabla sijazungumzia kitabu hiki, nitawapatia nafasi hawa wanafunzi wenzangu inshallah. Si wageni, ni mara ya pili tunakutana kwenye channel. Lakini kwenye ground tuko tu tunaendelea na kazi ya Mwenyezi Mungu. Inshallah, ndugu yangu, chukua kipaza sauti, wasalimie. Unaweza toa kalima moja mbili tatu, alafu mpe mwenzako, alafu tutaenda kwa wale ambao wako na maswali inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah, amshukuru Allah kwa kutupatia hii fursa tena kutembea na ndugu yetu Sheikh Ramadhan tuweze kujifunza mambo mawili matatu. Alhamdulillah, tunashukuru kwa fursa hiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hii fursa nyingine tumepatana na Ramadhan. Anasema yeye ni mwanafunzi wetu, lakini anasema yeye ni mwanafunzi lakini kwetu yeye ni mwalimu. Nashukuru tumekuja hapa tujifunze maneno mawili matatu. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ali Muhammad. Nashukuru sana, nashukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa pamoja na Sheikh wetu ili tujifunze mawili matatu kwa hii kazi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana. Sasa na huyu kaka yetu hapa, naomba nikusalimie. Usikae mbali sana. Usiogope Waislamu, Waislamu hao ni ndugu zako. Sawa? Unaitwa nani?
Mimi Jose.
Jose. Jose, unatoka wapi Kenya hii?
Mimi ni Mkamba.
Wasiata.
Nesa.
Sasa bwana Jose, wewe feel at home. Waislamu ni watu wazuri, na kabla sijaendelea, hebu niambie unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Mimi watu wanasemanga ati ni magaidi. Watu wanasemanga ni magaidi, wanauana.
Watu.
Wanauana wenyewe kwa wenyewe. Sasa sijaishuhudia.
Unasikia watu wakisema.
Sikia watu wakisema tu huku na huku tu.
Kwa hivyo leo umekuja kushuhudia kama wanauana.
Hapana, lakini angalau niweze kusikia habari zao.
Asante sana. Sasa dini ya Uislamu dini nzuri na sio dini ya kuuana kama ulivyosikia. Sasa nitaanza na kuna mwingine hapa nyuma yangu, samahani sana. Mjiandae kujibu swali la huyu kijana. Yaani si swali vile, lakini mshamuelewa. Yeye fikra yake ama ile mentality yako nayo ni kwamba Waislamu dini yao ni ya kuuana kuuana. Kwa hivyo kwanza mtamjibu, je, kweli ni ya kuuana? Je, inafaa kuuana katika Uislamu? Inshallah tutaangalia kwenye vitabu. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Kwa majina ni Joseph
Maana hujajibu salamu kwanza. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe.
pamoja na roho zetu.
Nawe pia. Yaani assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naona hiyo ya Kiarabu mnaelewa vizuri. Sasa hii salamu ni salamu ambayo imefundishwa katika vitabu. Maana yake amani iwe kwako ama iwe nawe ama iwe nanyi. Assalamu alaikum. Na hii assalamu alaikum ndio salamu ambayo sisi tumefundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukaambiwa ni salamu ya watu wa peponi, paradise. Na hata ukifika huko, maana utakaribishwa, utakuta wale malaika ambao wanalinda kule, watatukaribisha kwa salamu za amani. Tuambie jina lako, ulikuwa unasema Joseph nani?
Joseph Nyamai.
Joseph Nyamai. Ni mara ya pili tumekutana.
Yeah.
Asante sana. Nakumbuka ulinipigia simu during the week na ukaniambia unataka kuuliza maswali zaidi. Sasa sijui leo umeandaa maswali ama umeamua kusilimu, maana last time tulikuwa na wewe naona kama ulinielewa sana.
Mimi nimejaribu kuketi chini nikafikiria, nikaona Waislamu hawezi kuwa wanaenda long, but nikaona ni afadhali nijiunge na dini ya Kiislamu.
Kwa hivyo uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari.
Takbir. Sasa huyu kaka anasema yeye amekaa amefikiria. Maana tulipokutana katika kipindi kilichopita hapa, vipindi vile ambavyo vimepita, alikuwa na maswali mazuri na kuna pahali ilifika akasema ameanza kuelewa. Hakukubali kusilimu siku ile, na sisi hatulazimishi mtu kuwa Muislamu, lakini ameenda nyumbani, amekaa, amefikiria. Akienda kazini anakaa anafikiria, anajaribu kutafakari maneno ambayo amesikia Waislamu wakizungumza hapa, jinsi wanavyojibu maswali yao. Yeye ameamua kuwa Muislamu, na hilo ni jambo la kheri sana. Sisi bila kupotezea muda, utarudia maneno ambayo nitakutamkisha inshallah. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah
Ashhadu hala ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada wasurura rasulullah.
Rasulullahi. Ehe, utaelewa tu polepole. Maneno haya kwa Kiswahili utarudia sasa ndio uweze kuelewa tunachokizungumzia vizuri. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah.
ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Muhammad ni mtume wa Mungu,
wa Mwenyezi Mungu.
wa Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Hasa wewe ni Joseph, si ndio?
Ya
Joseph ni Yusuf.
Yusuf ya.
Unaonaje?
Hiyo iko sawa.
Ako sawa kabisa na jina hilo hilo Yusuf. Mashallah. Kwa hivyo huyu kaka sasa cha kufanya kwanza ni kumpa zawadi. Ukienda pahali ukaribu, hii nyumba ya Uislamu ni nyumba ya watu wakarimu. Mwenyezi Mungu ni mkarimu na anapenda watu wakarimu. Kwa hivyo last time tulikupa kitabu kidogo cha kwenda kujisomea, si ni kweli?
Ya, nilisoma. Ya.
Mimi na kitabu nimeshika mkononi, sijui kama umewahi kukiona. Hebu kiangalie, kitazame. Ehe. Unamuona nani hapa?
Ni wewe tu. Nakuona wewe.
Kinaitwaje kitabu?
Uislamu katika mwangaza wa Qurani na Biblia. Kuhusu mwandishi Ramadhan
Hata usiendelee kuhusu mwandishi. Ukienda nyumbani utasoma kuhusu mwandishi. Nilikuwa Mkristo kama wewe, na leo alhamdulillah tunawaalika wasiokuwa Waislamu katika dini. Hiki kitabu naomba kishike vizuri mpaka mtu wa kamera aweze kukiona vizuri. Kishike vizuri, mwelekezee namna hii. Kitabu hiki kinajulikana kama Uislamu katika mwangaza wa Qur'ani na Biblia. Na kitabu hiki kinazungumzia Uislamu kupitia vitabu mbalimbali, hasa Qur'ani. Na kwa kuwa kuna watu wengi wenye fikra misconception kwamba Uislamu umeanza katika karne ya 7 na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasa kitabu hiki tumejaribu kutumia Biblia vile vile kuweza kunukuu katika vitabu vinavyoaminiwa vilikuwa vya Mwenyezi Mungu kama Taurati, Zaburi, Injili na vitabu vingine vya manabii ama maandishi mengine yanayohusiana na manabii wa kale. Sasa katika Biblia tumejaribu kusoma soma tukaona wanaponukuu kuhusu Taurati, Taurati ilikuwa ikifundisha Uislamu. Kuhusiana na Nabii Isa ama Yesu, tunaona katika Biblia alifundisha Uislamu. So nimejaribu kuchukua aya za Qur'ani na mistari ya Biblia hapa pale ili kuweza kuleta haya masomo Uislamu katika mwangaza wa Qur'an na Biblia. Uislamu ukiwa umejengwa katika nguzo tano, nguzo hizo tunatembelea katika vitabu vyote na tunaweza kudhihirisha katika kitabu hiki. Kitabu hiki nimempa bure, na kitabu hiki ukitazama ni kitabu kikubwa sana. Kina kurasa ngapi? Hebu fungua. How many pages? 300 na ngapi?
3 350.
350. Kurasa 350 sio mchezo. Kwa hivyo kitabu hiki tunakigawa kwa hisani ya Waislamu wenye kupenda kheri. Kama kabla sijaendelea, Kama kuna Muislamu ambaye anaweza akasimamia vitabu kama hivi, kuchapisha vitabu kama hivi ama kugawa, maana tunavyo vya kugawa, lakini tunahitaji kutoa kopi zingine. Kitabu hiki ni $10 peke yake. Kitabu hiki ni $10 na tunagawa for free. Lakini kama kuna Muislamu anaweza akasimamia vitabu 100, hizo ni $1,000. Kama unaweza kusimamia 50, fanya hesabu zako. Inshallah usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu ambazo ziko hapo. Na watu wengi wamesoma kitabu hiki wakasilimu. Sijui nani alisema eti?
Mimi ndo nilimpatia hiyo kitabu nikaslimu.
Aha, huyu ni mmoja katika wale ambao walisoma kitabu hiki na wakasilimu baada ya kuona zile hoja ambazo zimo ndani yake. Kwa hivyo sitaki kusema sana, labda yeye anaweza akatueleza kidogo alafu atajibu swali la huyu. Je, Uislamu ni dini ya kuuana, akisaidiana na ndugu yetu hapa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kitabu hiki, saidia kitabu, shikilia hapa. Shikilia hapa. Kitabu hiki aliponipatia nilienda polepole nikilinganisha hizi verses amepeana hapa za Biblia na Quran, na mwisho mwisho nikaweza kujipeleka kwa msikiti na nikaslimu. Na kila kitu amekava hapa kila kitu kwa Uislamu. Ametoa pande zote akilinganisha na akitoa shaka yenye iko kwa wasiokuwa Waislamu. Na ni kitabu kizuri kinaweza kuelekeza kufanya dawa. Tumejifunza na hii group yangu hapa, tumejifunza dawa kutumia hiki kitabu. Nikirudi kwa swali lake, amesema unasikia watu wakisema aje?
Watu ati wanauana, Muislamu anaua Mkristo. Muislamu anaua Mkristo kwa kumpiga risasi.
Oh, kumpiga risasi. Ulisikia wapi hiyo?
Huko Saudi Arabia. Huko Saudi Arabia.
Lakini sasa unaona hapa sasa sisi tuko Kenya. Patie 15 5 32. Tuone kama kwanza ukiwa mtu mmoja ni kama umeua kila mtu dunia mzima. Na ukiacha mtu mmoja kuishi ni kama umeacha dunia mzima free, haujaua mtu.
Haya, nafikiri nikusomee. Mimi nimekuwa msomaji, wacha nimsomee mwalimu wangu. Qur'ani sura ni ya 5 aya 32 inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu au bila ya kufanya fisadi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote, na mwenye kumwacha mtu hai, yani kumsaidia kuishi, ni kama amewaacha hai watu wote. Na bila shaka mitume wenu waliwafikia kwa hoja zilizo wazi, kisha wengi katika wao baada ya haya walikuwa waharibifu sana katika nchi.
Umesikia hiyo? Ukiua mtu mmoja ni kama umeua, na ukiacha mtu mmoja kuishi usimdhuru ni kama umeacha watu wangapi?
Watu wote. Mwacha watu wote.
Umeona sasa? Lakini hizo vitu zote unasikia huko kwa media ni propaganda. Unajua propaganda? Propaganda unajua?
Umbea. Umbea, umbea,
Porojo.
Ni porojo.
umbea.
Nimekujibu nafikiri. Unaweza kuwa na swali lingine?
Na mtu akiingia kwa Uislamu nasikianga mnamsaidia, ndio ama ni uongo?
Ati mtu akiingia wapi?
Kwa Uislamu mnamsaidia.
Sasa unajua mtu kuingia katika Uislamu, for example, unaweza kuwa we ni pastor.
Na kuna shida.
Ulikuwa na gari, ulikuwa na manyumba, alafu ukakuwa Muislamu. Unafikiri hizo vitu utabaki nazo? Gari sitachukuliwa? Na nyumba?
Yote.
Na mke anaweza kukimbia pia.
Hata mke anaenda mbio, hata watoto.
Wewe wote.
Si ndio? Mwalimu wangu mfungulie sadaka
9.
9:60. 9:60 Quran.
Quran 9:60.
Anataka usikize hili andiko.
9:60 nasema mwalimu wangu, karibu kufika 60, sio?
9:60.
Nishafika.
Sikiza.
Sadaka hupewa watu hawa,
Sadaka hupewa watu hawa.
mafakiri na maskini na wanaozitumikia na wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu.
Wanaotiwa nyoyo nguvu za wanaotiwa?
Wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu.
Yote.
Unaona, sikia hiyo? Sasa mtu akiwa Muislamu na for example amenyang'anywa maybe familia wamemwacha, Hatuwezi mwachilia hivyo juu amekuwa ndugu yetu.
Ni kweli.
Swali lingine?
Alafu kikubwa zaidi, na mimi nichangie kidogo, ni kweli umeambiwa kwamba kuna sadaka hutolewa na hupewa watu fulani ambao wametajwa. Sasa wewe unaingia miongoni mwa, kuna kundi hapa ambalo tunaambiwa wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu. Sasa wewe ukiingia leo katika Uislamu, uko na pesa za kwenda kujilipia skuli ya kwenda kusoma dini?
Sina
Kwa hivyo sisi Waislamu tutatoa sadaka zetu tukusimamie wewe uende madarasa ukasome, ili tukutie nguvu katika moyo wako, usome dini uielewe. Kwa hivyo utasoma free, lakini kuna mtu amegharamika wapi?
mahali pale.
Kwa hivyo hiyo ni miongoni mwa sadaka ambazo wanapata walioingia. Sadaka sio lazima tena iwe pesa. Ni safisha mazingira kidogo ndugu zangu. Kuna watu wako na fikra na tumesikia wakisema ukiwa Muislamu unapewa pesa. Kwa hivyo wao huja na akili kwamba anaenda kwa Waislamu nitapata kitu. Kwa hivyo ukiwa na fikra kama hiyo ni afadhali ukae huko uliko, kwa sababu ukija huku unaweza ukapata shida kubwa zaidi. Na ikiwa akili yako ilikuwa imetegeshwa kwamba nikiingia pale napata, kisha ukose, si utatoka? Eh? Umenielewa lakini wewe? Sasa hii unasoma nini hapa? Maana naona akili yako iko hapa tu. Hii kwanza wewe kama eh?
Discover Islam. Discover Islam.
Sasa hii utasoma baadaye. Kwanza usikilize eh?
Ni nini nyinyi dini yenyu ilianza aje? Dini ya Islamu ilianza aje? Juu sisi hii ingine yetu ya Kristo tunajua vile ilianza, lakini yenyu ya Uislamu ilianza aje?
Eti yenu kwanza anza na yako. Yenu ilianzaje?
Si dini yetu ni ya Yesu. Ni ya Yesu. Dini yetu ni ya Yesu Kristo. Yesu Kristo mwana wa Mungu alikufa kwa yeyote yule amwaminie asipotee bali apate uzima. Na sasa sisi tunaamini, sisi wote tunafuata Yesu, sisi Wakristo wote.
Kwa hivyo mnafuata kufa.
Yesu.
Nimesikia ukisema kufa na kufufuka.
Tunaamini.
Nini?
Fuata kuamini, kwa kuamini Yesu.
Kuamini nini?
Tunamwamini na tunaamini kifo chake kilituweka uhuru.
Kwa hivyo huwezi kuwa Mkristo mpaka uamini kifo.
Si kuamini kifo, manake kila mtu atakufa, lakini sasa ni vile hata mimi nilipata mzazi wangu akiamini, mzazi wangu sasa hata mimi naamini hivyo.
Kwa hivyo wewe unafuata Ukristo na kuamini kifo cha Yesu kupitia wazazi au maandiko.
Yote wazazi na maandiko yote.
Sasa kabla wazazi, maana wazazi hawako hapa, lakini maandiko tunayo. Unafuata kitabu kipi katika vitabu hivi viwili?
Si ni ule kwa
Hapa kuna Qurani, kuna Biblia. Unafuata kitabu kipi?
mimi na nafuata Biblia.
Hebu msaidie na hiyo Biblia. Ati, eh?
Usinipe Biblia. Usinipe, mimi sitakwambia unipatie Biblia. Lakini kwa jinsi si ule kwa aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwana wa pekee.
Unatupa maneno ya akili zako au maandiko?
Vile imeandikwa hata.
Wapi imeandikwa? Tunataka uthibitishe dini yako ili huyu atakujibu Uislamu ulianza wapi.
Ukristo ndio dini ya zamani. Dini ya zamani ya duniani, Ukristo. Ijapokuwa pia bado Uislamu ni dini kubwa. Mimi sikatai, Uislamu ni dini kubwa. Na hata kama Uislamu ni dini kubwa, watu wengi wanajua Ukristo ndio dini kubwa zaidi ya Uislamu. Mimi hivyo ndo najua. Kama hivyo ndo niliweza kufahamishwa na wenzangu.
Hivyo ndivyo alivyofundishwa na wazazi. Kwa hivyo sio maandiko, lakini sio maandiko. Kwa hivyo ndugu zangu, huyu kaka yeye ana mapokeo, anafuata mapokeo wazazi, wazazi, wazazi. Hata katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema kuna watu ukiwaambia kuhusu dini, fuateni dini, wakwambia hapana, sisi bali tunafuata tuliyakuta nayo wazee wetu. Sasa tumfundishe huu Uislamu ulianza lini? Yeye anasema watu wengi wanajua kwamba Uislamu ni dini kubwa, lakini Ukristo ni wa kitambo, yani kulingana na akili zao, sio maandiko. Kwa hivyo naomba mjibu, Uislamu ulianza lini na nani mwanzilishi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi.
Kwanza Nikisafisha mazingira kidogo, tukirudi nyuma kidogo, ndugu yetu alitoa claim ama alitoa hoja kudai kuwa Uislamu ni dini ambayo kwamba ni ya violence na nini. Violence ukiangalia katika Uislamu, violence katika history si Uislamu peke yake, violence zilikuwepo. Na ningependa tu msomaji anitolee andiko moja nionyeshe kwa nini watu pia wanachafua jina ya Uislamu. Lakini nisomee 16:90 Quran 90.
16
Nisafishe tu ya mazingira alafu tuende kwa dini.
16 nafika 16 ngapi?
60, mwalimu wangu.
16:60.
90 90 90.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Kwa hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu na kufanya hisani na kuwapa jamaa na wengineo, na anakataza uchafu na uovu na dhulma, na anasihi ili mpate kufahamu mfuate.
Aha. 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 Eh. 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 Kweli. Unaona ndugu yangu, Mwenyezi Mungu anatuambia tunafaa tukue waadilifu. Yaani maana yake kwa kizungu unafaa tukue justice. Kwa mfano leo huwezi kuja kwa Muislamu umuue naye akuache, ama unataka kumuua naye akuache. Kwa nini? Quran, nisomee Quran 2:190.
Quran
190.
2:190.
Yeah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam. Alafu tukuje kwa dini sasa, nikuonyeshe ilianzia wapi. Na hata Ukristo ndakupatia pia.
Na piganeni katika njia ya Mwenyezi Mungu na wale wanaokupigeni,
Aha. Aha. Umeona? Kwa hivyo hata wakati vita ilikuwa, ile ruhusa yenye iko hapo ya kupigana ni kupigana na watu wenye wanakupi. Yaani kama wewe umekuja kuniattack mimi, mimi niko na ruhusa ya ku self defense. Hii inaenda kinyume na maamrisho ya Yesu. Yesu anasema ukisoma katika Mathayo 5:44, mpende adui yako. Sio? Yesu anasema mpende adui yako.
Adui yako.
Lakini inaingiaje kwa akili umpende adui yako? Mtu amekuja kurape bibi yako, anataka kukuua, unastahili kumpenda bado?
Haifai.
Sasa ndio maana hapo justice inaingilia. Ndio maana Uislamu ilileta mambo ya justice. Malizia hiyo aya.
wala msipindukie mipaka kwa kuwapiga wasiokupigeni.
Usipindukie mipaka kwa kuwapiga wasiokupigeni. Unaona kama wewe sasa wewe ni Mkristo sahi, mimi ni Muislamu, sasa sisi wote tuko hapa. Wewe unipigi, mimi sina ruhusa ya kukupiga, sina ruhusa ya kukuua. Nafikiri hiyo imeeleweka. Tukirudi tu kwa mambo ya dini, dini ya Uislamu imeanzia wapi? Dini ya Uislamu kwanza haikuanza na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali dini ya Uislamu ilianzia tangu zama za Adam alayhi salam. Fungulie Suratul Bakara aya yake ni ya 200 113.
Nishafungua 10.
200 213.
2:213. Bismillahirrahmanirrahim. Na wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo.
Watu wote. Watu wote.
Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam
Umesikia ndugu yangu? Nani aliyekuja na hiyo dini?
Nabii Adam.
Ndio aliyekuja na hiyo dini?
dini.
Endelea.
Kisha wakahitilafiana.
Naam.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao.
Sasa tupate kisa zaidi, tuende katika Suratu Yunus, aya yake ni ya 19.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam ila kundi moja, wote wanafuata dini ya haki.
Wote wanafuata dini ya haki.
Dini ya haki.
Sasa tujue hii dini ya haki ambayo kwamba hao manabii na hao watu wote walikuwa wanafuata ilikuwa inaitwa aje?
Bismillahirrahmanirrahim. 3:19 Quran.
Naam.
Bila shaka dini ya haki, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa ndugu yangu, umepata kisa zaidi, umepata kujua kuwa Adam ndo alikuja na hii dini. Hii dini haikuanza na Muhammad kama vile unafikiria ilianzia Saudi Arabia pale sijui nini, sio? Haikuanza na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilianza na Adam.
Adam.
Nifungulie tu aya ya mwisho nikimalizia, nifungulie Suratul Hajj aya yake ni ya 77. Upate hata jina yenyewe tuliitwa na Mwenyezi Mungu. Jina haikukuja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jina tuliitwa na Mwenyezi Mungu.
22 70 na ngapi?
7.
Bismillahirrahmanirrahim. Enyi mlioamini, enyi mlioamini, salini, rukuuni na sujuduni na muabuduni Mola wenu na mfanya
78.
na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Unasikia dini hii ya Uislamu ni mila ya baba yenyu?
Yeye Mwenyezi Mungu aliwaiteni Waislamu tangu vitabu vya zamani huko, na katika Quran pia mmeitwa jina hilo.
Umeona ndugu yangu, jina peke yake pia, jina peke yake nani anachagua?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Asanti sana. Mungu alichagua na akatuita Uislamu tangu zama za Adam. Umetoa kauli moja ukasema kuwa wewe ni Mkristo kwa sababu unamfuata Yesu. Je, kuna andiko hata moja katika Biblia inayosema Yesu alikuwa Mkristo?
Hamna.
Hamna. Ila utapata, ndio msomaji, nisifungulie Matendo 11 tumuonyeshe kama alikuwa ajui. 11:25 nafikiri.
Matendo 11:25.
Angalia sasa Ukristo ulianzia wapi ndugu yangu?
25. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipofika kisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kufundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Yesu alikuja wapi?
Israel.
Israel.
Na Biblia inasema Ukristo, Wakristo wa kwanza waliitwa wapi?
Antioch.
Antiokia.
Sio wapi?
Sio Israeli.
Kumaanisha Yesu alishaondoka. Paulo alikuja miaka 14 baada ya Yesu. Ndio Ukristo unafanya nini?
Unakuja.
Asanti sana. Nimejibu swali lako. Sijui kama una swali la ziada ama umefikiria kuwa Muislamu.
Ni sawa basi.
Umekubali kuwa Muislamu?
Ndio.
Umekubali kuwa Muislamu? Naam. Shukran.
Shukran sana. Naona umejibiwa na huyo mwalimu wangu na amekujibu vizuri sana. Lakini naona pia tuko na wageni, sio vibaya tukajuana juana kidogo. Huyu alikuwa anaitwa Joseph, sasa anaitwa Yusuf. Alikuwa ni Mkristo, hasa amejiunga na Uislamu. Na hapa kila mtu ako free kuuliza swali, kutoa maoni, kuingia na kuondoka. Unaona kama vile mlivyokuja. Sasa hebu kwanza amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Kwa majina ni Joseph Khaemba.
Mbona leo ni majoseph tupu? Joseph, Joseph, Joseph. Leo naona kwani leo ni Good Friday kweli? Aha. Joseph nani?
Khaemba.
Khaemba. Asante. Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Ni Mkristo. Asante sana. Simamia kidogo tu hapo. Na wewe?
Naitwa Joseph.
Ya?
Naitwa Joseph.
Wewe. Subiri kidogo. Unaitwa?
Joseph.
Joseph. Mtatoa vitambulisho sasa. Lakini kabla, subiri nimsalimie. Na wewe ni Mkristo ama Muislamu?
Mkristo.
Ni Mkristo. Kuna mwingine, sogea tu karibu. Amani ya Mwenyezi Mungu hiyo pamoja nawe.
Asante.
Jina lako?
Jina ni Gordon Wengulu.
Na huyu ni Gordon. Gordon. Joseph, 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 Joseph. Lakini huyu ni Yusuf. Asante sana. Wewe uko na ID?
Niko nayo lakini iko kwa nyumba.
Iko kwa nyumba. Na wewe umebeba?
Mimi saa hii ndio imeshika haijatoka.
Oh. Lakini mashallah leo alhamdulillah tuko na Joseph wengi. Na mimi baba yangu anaitwa Joseph, kwa hivyo mjisikie mko home. Kwa hivyo naona niko na baba zangu hapa na rafiki zangu. Mimi naitwa Ramadhan wa Joseph.
يا صديقي ابتسم فما أحلى تبسمنا وما أحلاه.